Kivyovyote vile aliyozungumza Manara kuhusiana na Yanga kwamba viongozi wamefeli kwenye usajili, kuna watu wanaona timing kama ni mbovu.
Yes.
Unaamini kauli au vitu anavyofanya Haji Manara vinaweza vikawa vina athari yoyote kwa Yanga kwenda kwenye dabi kwa mambo mawili? Aidha kama unaamini inaweza ikaharibu uwanjani, au alichokizungumza Manara kama Yanga hatashinda, watu wanaweza kumwamini Haji kwamba ni kweli viongozi wamefeli msimu huu.
Ana advantage tatu, sio usimwekee tu hizo option mbili. Ya kwanza, kuwatoa watu kwenye mchezo huu kafanikiwa. Yaani saa hii tunajadili yani ni moja kati ya kama sio top 3, top 2 ya watu ambao sio rasmi lakini wanafanya vyema kwenye propaganda.
Propaganda ya Manara imefanikiwa.
Yaani hapo waeke na wanasiasa ndani, lakini top 3 anaingia au top 2.
Manara
Hicho cha kwanza, amefanikiwa kuteka media hii wiki yote.
Kwenda kwenye dabi.
Thank you. Jambo la pili, mimi nikikwambia kwamba pengine yuko nao Yanga na wamekubaliana kuua stori zingine, wewe utakubali hilo?
Kwamba Manara katumwa na Yanga.
Yaani nasema ikitokea nikasema hivyo utakubali? Hem, nithibitishie hajatumwa.
Game za Kariakoo zina mambo mengi.
Umeelewa vizuri eh?
Kwa
Kwa mimi nakaa nampa kwamba ile ndio kazi yake, yaani ule ndio ugali wake, alichotaka ndo hapa hii ndani ya 18.
eh. Kwamba Manara inawezekana katumwa.
Yani usemi katumwa, usemi amecreate, kwa sababu kucreate content pia ni kipaji.